Haleluya. Yaani hii siku nilisubiri sana, nahisi ndo maana nguvu za Mungu ziko hapa, na mimi nimejiandaa vizuri. Haleluya. Nashindwa kuongea, utukufu mkuu sana hapa. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Kuna watu mmekuja ibadani, maelekezo ya madhabahu yamesema leo ni siku ambayo tutalamba asali. Kwa hiyo maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi, jawabu linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo leo itakuwa ni siku special kwa ajili yetu. Tunaweza tukawa hatuna ladha au mazungumzo mazuri kwa watu. Tunaweza tukawa ni watu wa kugombana mara kwa mara. Tunaweza tukawa ni watu ambao ukiongea chochote hakuna anayekusikiliza. Unaweza wewe ukawa ni mmojawapo wa hawa watu ambao hata kauli zao wanazotamka zinapingwa hata kama ni neno la maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakapolamba ile asali, kuna ule utamu unaoingia. Kila utakachotamka kwa watu kitakuwa na ladha. Utasikilizwa. Ulikuwa usikilizwi, utasikilizwa. Kuna wale ambao hata mkiongea, yani ni kama mnapiga kelele. Sasa leo ni siku ambayo Bwana anakwenda kubadilisha kila mateso kwenye maisha yako, yatakuwa na ladha mpya. Popote utakapopita utaanza kuonekana. Kuna watu ambao mlikuwa hata mkimtongoza mwanamke hamsikilizwi. Haleluya. Lakini leo mkitoka hapa mambo yatakuwa mazuri tu na shuhuda tutazipata. Kwa sababu hii imekuwa ni mara ya kwanza kwenye hii madhabahu kwa habari ya kulamba asali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fanya ndio mara yako ya kwanza na ya mwisho kuonewa kwenye maisha yako, kuteseka tena kwenye maisha yako. Tunakwenda kuongezwa na kuwa na ladha tele. Haleluya. Kwa sababu ya asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiandae. Na Baba amejiandaa vizuri sana kwa ajili yetu. Haleluya. Simeona ili wingu, we subiri apande hapa. Waliokuwepo Jumanne, waliokuwepo Alhamisi, waliona hili wingu lilivyokuwa linatembea na mafundisho tuliyoyapokea yalikuwa ya nguvu. Nyie nawaambia ni jaribuni muone. Haleluya. Kaa nyumbani huko shauri yako, sisi huku tunaendelea kulishwa. Kuna vitu vya hekima vikuu sana ambavyo tunaachiliwa kwenye hii madhabahu. Na Alhamisi tulipata somo zuri sana, kumtambua Baba wa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo hizi ni tunakuonjesha tu, lakini ukija utafurahi. Kuna watu hawatoki hizi ibada za katikati kwa sababu kuna siri. Ni saa 3 asubuhi, we njoo. Maana Biblia inasema njooni muone jinsi alivyo mtamu. Sasa njoo uone neno linalofundishwa kwenye hii madhabahu lilivyo tamu, lenye ladha. Na leo nikilamba asali, maisha yangu yanabadilika. Nikisimama kuhubiri, sitahubiri tena kawaida, kwa sababu nitakuwa na ladha mpya. Kwa hiyo niko tayari kulamba kwa sababu najua nini kinakwenda kutokea huko nje. Najua kitakachotokea kwenye hii madhabahu. Najua. Haleluya. Alafu tuelezane ukweli. Chochote kinachotoka kwenye madhabahu ambatanisha na sadaka. Haleluya. Kornelio aliambiwa dua yako, maombi yako na sadaka zako zimefika kwa Mungu. Kwa hiyo sadaka zinaenda na maombi.
Na maombi yanaenda na nini? Na sadaka. Kwa hiyo chochote kinachotamkwa kwenye hii madhabahu ambatanisha na sadaka yako, alafu umuone Mungu jinsi ambavyo halali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walitoa sadaka mpaka wakamshtua Mungu. Haleluya. Tumeona Balaamu na Balaki jinsi ambavyo pamoja na kwamba Balaamu na Balaki walitaka kufanya kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu, lakini kupitia zile sadaka Mungu alizitazama sadaka, akasikiliza maombi ya Balaamu, na ndio Mungu akamwambia hawa watu wamebarikiwa, huwezi kuwalaani. Haleluya. Hawawezi kulaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu walijua namna ya kuingia mbele za Bwana. Hawakuja mbele za Bwana mikono nyuma, walikuja na sadaka zao, walikuja na maombi, wakamshukuru Mungu, wakatoa mbele za Bwana, wakamaanisha, na Mungu aliwasikia. Haleluya. Kwa hiyo chochote unachofanya ambacho unatamani Mungu atende kwenye maisha yako, lazima uwe na sadaka special. Haleluya. Sio somo langu sadaka, lakini wiki ijayo ndio somo nitakuja nalo, ndio utaelewa na utaweza kuja bila kitu nyumbani mwa Bwana. Unacho cha kumpa Mungu, unacho. Huna pesa lakini una mikono na miguu. Kuna kitu nyumbani kwa Bwana unaweza kufanya ikawa ni sadaka yako kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji maongezeko, mazidisho, Mungu atutokee, Mungu atuonekanie, huu uwepo tuweze kuukamata, uishi na sisi. Ni lazima kuna kitu cha tofauti ufanye. Waliomuona Mungu alifanya vitu vya tofauti. Tusiambiane uongo. Kila Biblia unachokisoma, mtu ambaye unaona alikuwa na baraka tele alifanya kitu mbele za Bwana. Haleluya. Kutoa tu muda wako kwa Bwana ni gharama sana, lakini walijitoa. Hawakukubali kulala nyumbani. Walitoa vitu vyao kwa shirika, wakaweka miguuni pa mitume, wakabarikiwa. Walipotoka wakapata maongezeko, wakaendelea kuleta. Lakini wewe unayezuia kwa siri, nakwambia uliona jinsi ambavyo Anania na Safira wamekuja wenyewe mbele za Bwana na kuambia tumekuja kumtolea Bwana dhabihu. Umeuza kiwanja, umepata 500,000 ambazo ni sehemu ya Mungu, alafu umezificha, unasema Mungu nitampa 100,000, nikitoa 500,000 atakula mchungaji, watanufaika, napeleka 100,000. Haleluya. Mungu anaona, anajua ulizobakiza kabla hujazileta hapa. Mungu anaangalia ulichobakiza kwanza. Haleluya. Wakaja, sijui mnanielewa, mbona mnaniangalia tu? Haleluya. Wakaleta na kuambia wenyewe wanajidai. Anania ameingia. Hey, baba kaweka miguuni. Makubaliano na maridhiano yalikuwa ni kwamba mlete miguuni pa mitume kilicho sahihi mbele za Bwana. Lakini wao wakapanga kwa siri. Kumbe Mungu anaona hata sirini. Mungu alizani hakuwepo, Mungu alikuwepo. Haleluya. Wakaweka kwa siri, wakaleta mbele za Bwana. Mume wake akatangulia, we mke zubaa tu kwanza huko, mimi niingie. Paka tulipustiki kwanza. Weka njofesi mama, kwa sababu hela zipo ambazo tutakazomwibia Mungu ndizo utakazonunua nguo. Wakaleta kwa siri, wengine wameficha, wakaleta wakaweka, hawakujua kumbe Roho wa Mungu yuko hapo. Walipoweka tu, Mungu akazungumza na mtumishi wa Mungu akamwambia, hizi ndizo zote ulizouza kile kiwanja? Ndiyo baba, ndio hizi. Akamwambia, kwani Roho wa Mungu hakuwa na wewe wakati ukiuza hicho kiwanja. Kilipokuwa kwako si kilikuwa ni cha kwako? Kwa nini unamwambia uongo Roho Mtakatifu? Waza sasa jinsi ambavyo umelitenga buku lako pembeni la sadaka ya leo mbele za Bwana. Alafu Mungu anaona 9999 ziko kwenye pochi za chipsi na soda, lakini Mungu ni Mungu wa buku. Nakwambia hatusemi chochote. Wewe angalia, jipime moyo wako. Mungu kwanza au chipsi kwanza? Kama Mungu kwanza, leo tumuone Mungu kwenye maisha yako. Tuone mabadiliko kwenye maisha yako. Tuone malango ya mbinguni yakifunguliwa na madirisha na ule utele tuliotamkiwa ukiwa kwetu. Tumechoka kusoma maandiko alafu hayatokei kwenu. Tunataka tubarikiwe wote. Tunataka tuishi maisha mazuri wote. Tunataka tunapoama mwaka huu, tunapoingia mwaka mwingine, tunaama level mpya. Hatutabaki pale pa chini tena. Hatutabaki na nyumba moja ambayo ndio unaitegemea. Hatutakaa kwenye nyumba za urithi. Hatutakaa kwenye nyumba za wake zetu au za waume zetu. Tutakaa kwenye nyumba zetu tulizojenga wenyewe. Hakuna mwanamke wala mwanaume, wote tunatakiwa tujenge. Ndio neno linavyosema. Haleluya.
Amen.
Wote, maana tumeambiwa tuzae tukaongezeke. Hakutajwa mwanaume, hakutajwa mwanamke. Wote tutafute, tufanye kazi, alafu Mungu aonekane kwetu. Tulete mbele za Bwana. Tumechoka kudanganyana. Tunasema tutabarikiwa, lakini watu baraka ziko wapi? Haleluya. Kila siku tutakuja na nguvu ya buku. Hapana. Tuame viwango. Weka nadhiri kwa Bwana. Mungu nisaidie, wiki hili linaloanza kesho niongeze kiwango cha sadaka. Alafu nuiza kabisa ni shilingi ngapi. Na kuambia huwezi kukosa. Huwezi kukosa. Huwezi. Utashangaa unapata. Fungu la 10. Uko hapa una miezi mitatu, huna bahasha ya fungu la 10. Who are you? Wewe ni nani? Tukuweke level gani? Tunapofundishana nguvu ya maongezeko, ndio somo ambalo tulikuwa nalo wiki hili. Kitu ambacho Farao alifanya kwenye Kutoka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, kitu Farao alifanya na alichokasirika ni maongezeko, hakuna kingine. Akasema watu hawa ni wengi, wanazidi kuongezeka katika nchi, tufanyeje ili hawa watu tuweze kuwatesa na ili wasiongezeke? Kinachotakiwa hapa, tuwaweke katika kazi ngumu, watumike, wapigike, warudi nyumbani wamechoka, ili wasizae na kuongezeka. Biblia inasema kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuwa na utele. Kadri walivyowanyanyasa ndivyo maongezeko yalivyokuwa kwao. Kadri walivyowatesa zaidi ndivyo Mungu aliachilia kibali juu yao, maana wale watu walikuwa ni watiifu. Haleluya. Ndivyo walivyoongezeka. Natamani kwenye maisha yako, kadri adui zako wanavyokufuatilia na kukuchunguza, Mungu atembee na wewe kwenye hiyo kazi. Mungu atembee na wewe katika hiyo biashara. Mungu akaonekane kwenye hicho kipato chako. Usikubali, Mungu wetu anatenda. Haleluya. Kadri walivyoteswa ndivyo maongezeko yalivyoongezeka. Haleluya. Natamani Mungu atubadilishe leo, tuanze kumjua Mungu zaidi. Lakini kadri unavyoendelea kumpenda Mungu na unavyoendelea kutoa sadaka zako, Mungu huwa anasababisha adui zako waliotumwa kwa ajili yako, Mungu awaaibishe. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo wale wasimamizi walivyowekwa, yule Pua na mwenzake Shufra wakawekwa kwa Ajili ya wanapozaa, yani Wamisri wenyewe wakawa na wazalisha wao na Waisraeli wanawazalisha wao. Mfalme alichokosea ni kumweka mtu wa Misri ambao ni wazalisha wanaojulikana, ambao hawana, yani wao ndio wanaojulikana ni manesi special kwa ajili ya kuzalisha. Kwa hiyo walipowekwa wakaambiwa kwamba hawa Waisraeli wakizaa mtoto wa kike mwacheni hai. Hatuna neno na mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume anapozaliwa muueni. Haleluya. Mbegu inatafutwa. Yamkini wewe ni mbegu kwenye ukoo wenu. Yamkini wewe ni salio ambao umebaki mbegu kwa ajili ya kuokoa kizazi chako. Tumebakiza kizazi cha ngapi? Mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili ya kizazi changu, maana mimi ndio mbegu niliyobakizwa. Haleluya. Kusudi la Mungu kuwepo hapa si tofauti. Mungu anataka uwe mtu special. Haleluya. Yaani watu wakikutizama, familia yako ikikutizama, waone huo wokovu ambao unasema umeokoka, wauone ndani yako. Haleluya. Wale wazalisha walichokifanya, kwa sababu walikuwa na Mungu, walikuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Wakati wanawazalisha, alipotokea hata mtoto wa kiume, walimuhifadhi hai. Haleluya. Usifikiri unapopewa kazi ufuatiliwi. Mfalme akatokea akawauliza, hivi nyinyi niliwapa kazi gani? Kwa nini watoto wa kiume nawaona tu wanazurura? Wakasema hawa wanawake wa Kiebrania wana nguvu sana kuliko wanawake wa Kimisri. Ninapofika tu kumzalisha nakuta amekwisha kuzaa kabla mimi sijafa. Natamani Mungu atufanye kuwa watu wenye nguvu, ili waadui wanapotujilia wakutane na nguvu kwenye maisha yetu, watuogope na wakimbie. Haleluya. Lazima tutamani kuwa kitu cha tofauti kwenye maisha yetu. Wakaanza kuoniwa kwamba sasa nyinyi kwa sababu mnafanya hivyo, lakini kwa sababu ya Mungu aliye ndani yao, wakaokoka kwenye ule mkono wa mfalme. Sasa nikuulize wewe, wale wachawi wanapokuja kwenye mji wako, utaokoka kwa sababu umefanya nini kwa Mungu? Una kitu gani special kwa Mungu ili Mungu akikuona hata asifanye chochote kwenye maisha yako? Mchawi akija ni rahisi kukuchezea. Huna Mungu. Lugha ulionao ni matusi. Saa zote unawaza vitu vya kipumbavu badala ya kuwaza mambo ya Mungu, mambo ya rohoni. Haleluya. Kumwambia Bwana, huu wakati nilionao, tumebakiza muda mchache, nataka niame mwaka huu nikiwa na haki zangu. Nataka niame mwaka huu nikiwa na kila kitu changu. Nataka niame mwaka huu bila kuzika. Inawezekana. Haleluya. Mwambie jirani, inawezekana. Inawezekana kabisa. Na tuko hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewezekana kwetu. Haleluya. Maongezeko. Maongezeko ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Maongezeko katika roho zetu, maongezeko katika miili yetu, maongezeko katika kazi zetu, maongezeko popote tunapopita, watu waone maongezeko tulionayo mbele za Bwana. Sasa hata kiroho huna chochote. Sasa tuseme nini? Tuna maana gani kuwepo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuongezeke, kwa sababu maongezeko ni mpango wa Mungu. Mwambie jirani, maongezeko ni mpango wa Mungu. Rudia tena. Ndio maana Mungu akasema, zaeni Aongezeke. Huo ndio mpango wa Mungu katika uumbaji wake. Tuongezeke nini? Tunatakiwa tuongezeke kimwili na kiroho. Akili zetu zikue, ziongezeke. Tusiishie tu kuwaza tu mdundiko, vigodoro, kumtoa mwali nje. Lazima Mungu atubadilishe, atutofautishe na hivyo vitu vya kale. Tubadilike. Haleluya. Kunayo maongezeko. Haleluya. Haleluya. Maongezeko ni furaha katika familia zetu. Maongezeko ni furaha kwa kila mtu aliye karibu na wewe. Akiona maongezeko kwako, kunayo furaha. Haleluya. Hata we mwenyewe, hata sura yako inabadilika kwa sababu kuna maongezeko. Na utajua tu una maongezeko. Haleluya. Haleluya. Maongezeko ni furaha. Mpaka mbingu yenyewe ikasema ni furaha mtu mmoja akitubu. Ni furaha mbinguni. Malaika wenyewe wanashangilia kwa sababu wameongeza mtu katika ufalme wake. Haleluya. Sasa waza katika maisha yetu ya leo, tukiongezeka nini kinatokea? Ni furaha kwetu. Haleluya. Haleluya. Hata tukimwangalia Suleiman alifanikiwa sana. Ukiangalia kwa nini alifanikiwa, ni kwa sababu alijua namna ya kuzungumza na Mungu. Haleluya. Akamwambia Bwana, mimi sihitaji fedha, mimi sihitaji ufalme, mimi sihitaji chochote. Ninachohitaji kwako ni hekima tu na maarifa, ili niweze kujua kuingia na kutoka kwa watu hawa wengi. Haleluya. Mpaka Mungu akasurprise, akasema umesemaje? Haleluya. Kuna wakati usije mbele za Bwana kuomba pesa. Kuna wakati usije mbele za Bwana kuombea afya yako. Kuna wakati ifike uje mbele za Bwana kumshukuru yeye tu, hata kwa uhai aliyokupa, hata kwa maisha ulionayo, hata kwa hiyo nyumba ulionayo, hilo gari ulilonalo. Njoo mshukuru Mungu, mwambie hujawahi kuninyima chakula, sijawahi kupungukiwa, sijaenda kuomba kwa jirani. Mshukuru Mungu. Ingieni nyuani mwangu kwa furaha na kwa shukrani na kwa matari na kwa zeze, mkiimba mkimsifu Mungu, yeye Mungu anashangilia. Haleluya. Hizo ndo shukrani mbele za Bwana. Mungu anaachilia maongezeko bila sababu. Haleluya. Yaani napenda vitu ambavyo vinakuja kwetu bila sababu. Haleluya. Naomba Mungu iwe kwetu bila sababu maongezeko katika jina la Yesu. Na Gideoni mwenyewe akasema, yani sisi hapa kwetu ni maskini tu, na mimi ndio mdogo niliyobaki, nimejificha humu kwenye shinikizo nikipepeta ngano kwa ajili ya familia yangu. Bwana anamshangaa. Haleluya. Usiwe na mambo ya kunungunika mbele za Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa utele. Mwambie jirani ni Mungu wa utele. Lakini alipotoa tu ile sadaka, kuna kitu kingine kilibadilika kwa Gideoni na maisha yake yalibadilika kabisa. Mwambie jirani tunaweza kubadilika, na maongezeko yakawa kwetu katika jina la Yesu. Usiwe mtu wa kulialia tu. Haleluya. Mungu yupo, anaweza. Yohana 6 mstari wa kwanza nisomee.
Yohana 6:1.
Yeah.
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake,
Basi Yesu alipoinua macho yake Akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, akamwambia Filipo, tutanunua wapi mikate ili hawa watu waweze kula?
Akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena
Na hilo Yesu alilinena ili amjaribu Filipo,
ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe
kwa maana Yesu alijua mwenyewe.
atakalotenda.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunajaribiwa. Mwambie jirani tunalo jaribu.
Tunalo jaribu.
Sio kila jaribu ni mpango wa shetani. Kuna jaribu lingine ni mpango wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mitihani. Leo akija mwenye ndoa, tunajua kununiana ni nini. Tunajua kukaa mzungu wa nne ni nini. Tunajua kutengana vyumba ni nini. Na ndio maana ni rahisi kutibu wale watu, kuzungumza nao maneno ya kuwajenga na kurudisha zile ndoa, na zile ndoa zirudi kwenye sehemu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo ndio Mungu anataka. Kwa hiyo kila kusudi la Mungu, usifikiri kila kununanuna kwenye familia pia ni mpango wa Mungu.
Yes.
Kwa sisi watumishi ni somo, ni darasa.
Amen. Amen.
Alafu unashangaa anakuja mtu ana tatizo zaidi ya lile la kwenu la kununanuna.
Amen.
Haleluya. Ni rahisi kuwasaidia.
Amen. Kabisa.
Ehe. Mungu alikuwa na wajaribu.
Mstari wake.
Unaweza ukakosa chakula, kumbe Mungu anakujaribu.
Amen.
Ameleta mgeni, chakula ulichopika ni kidogo, basi unakificha. Alafu Mungu anakuona, anakuzomea.
Amen.
Anasema umezuia baraka. Ukikiweka mezani, ukabariki, mkatumia wote, baraka zinashuka.
Amen.
Huwezi kulia njaa. Ni jaribu. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe
Na hilo alilinena ili amjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda.
atakalotenda. Filipo akamjibu,
Filipo akamjibu,
mikate ya dinari 200
hata mikate ya dinari 200 haiwezi kutosha hawa watu.
haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu.
Kila mmoja apate hata kidogo tu. Dinari 200 haiwatoshi. Hata tukisema wamege tu hivi haiwatoshi.
Amen.
Ehe.
Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili.
Ehe. Akamwambia, Yuko hapa mtoto ana mikate mitano na visamaki viwili.
Lakini hivi ni nini
Lakini hii mikate na hivi visamaki ni nini kwa watu wengi kama hawa?
kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu.
Yesu akawaambia, waketisheni watu.
Na mahali pale palikuwa na majani tele.
Haleluya.
Amen.
Mahali hapa ni pazuri, pana majani tele.
Amen. Woo!
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja na mimi, maana gongo lake na fimbo lake vyanifariji.
Yeah. Amen. Amen.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Usiogope hata kama hauna, wewe shuka chini. Mungu wa kweli.
Amen.
Mungu maana ya kuambia watu washuke chini, washuke chini ili yeye ainuliwe, adhihirishe upendo wake kwetu.
Amen. Hallelujah.
Tukishuka mbele za Bwana, Mungu ataachilia baraka tele.
Amen.
Mungu ataachilia maisha mazuri. Mungu ataachilia kile tunachokihitaji kwenye maisha yetu.
Amen. I receive. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaeni chini. Walipotii wakakaa chini, nini kilitokea?
Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
Waume tu walioketi wakawa kama 5,000 jumla yao.
Basi Yesu akaitwaa ile mikate,
Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagaia walioketi,
akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki
na kadhalika katika wale samaki, wakala Wakala watu zaidi ya 5,000 kwenye samaki wawili.
kwa kadiri walivyotaka. Yeah.
Katika kubariki Yesu walikula walivyotaka.
Asante Bwana. Thank you Jesus.
Kwa kadri unavyohitaji unatumia. Kumbe tunaweza kukafanikiwa kwa kadri tunavyotaka.
Amen.
Unataka Mungu akutendee nini? Tunaweza kubarikiwa jinsi ambavyo hitaji la moyo wako lilivyo. Kama hitaji lako ni chumba kimoja, utaendelea kukaa kwenye chumba kimoja, wakati watu tunaishi kwenye magorofa na bado tunatamani kuongeza.
Yeah.
Unataka Mungu akufanyie nini?
Amen.
Kwa kadri walivyotaka ndivyo ongezeko lilivyoongezeka.
Amen.
Unakula mpaka unasaza. Kama umezoea kupika kilo moja, utabaki na kilo moja. Sisi tuko tunapika kilo 5 na Mungu anazidi kutubariki na kutuongeza.
Amen.
Umezoea kuweka mafuta ya kibaba hata gari ya ujinalo ibadani kwa sababu ya ubaili wako. Sisi tutafika ibadani kwa sababu tunao utele.
Yeah.
Tumemwamini Mungu.
Amen.
Tumeshuka, tumekaa chini ya miguu yake na Bwana akaachilia baraka.
Amen. Amina.
Leo acha Bwana aachilie baraka kwako.
Asante Bwana.
Unachotakiwa ni kushuka tu.
I receive.
Ayo unamwacha yeye ainuliwe.
Amen.
Ndio maana tukasema mimi nitulie,
Yeah.
wewe uongezeke.
Wewe uongezeke, mimi nipungue.
Haleluya.
Wewe uongezeke.
Rudia tena.
Oh, mimi nipungue,
Maanisha mbele ya Bwana.
wewe uongezeke.
Maanisha kwa Bwana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Rudia mara ya mwisho.
Mimi nipungue,
Yes.
wewe uongezeke.
Rudia tena.
Mimi nipungue,
Huku unasimama kwa miguu yako.
wewe